Naam, mtazamaji, serikali imetekeleza mageuzi katika sekta ya kilimo na mifugo ili kuboresha uchumi wa taifa hili. Rais William Ruto amesema kuwa mageuzi ya taifa katika sekta ya kilimo na mifugo yanaweza kuafikiwa tu ikiwa matumizi ya pembejeo bora za kilimo pamoja na biashara ya ngozi yatakumbatiwa. Ruto alisema hayo wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya kilimo ya kila mwaka na ya biashara ya ASK katika almaarufu Nairobi International Trade Fair katika kaunti ya Nairobi, akiwa basi na baadhi ya viongozi. Viongozi wengine basi ambao waliandamana nao ni kama vile gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, mkurugenzi mkuu wa ASK Annabel Kirinya, ambao walihudhuria hafla hiyo na kuelezea safari ya mageuzi katika sekta ya kilimo, mifugo na biashara. Maonyesho ya ASK yaliyoanza Jumatatu wiki hii yatakamilika Oktoba mosi, ambapo ni Jumatatu juma lijalo.
Protecting our foreign exchange and insulating us from vulnerability to international price shocks. At the same time, we remain most globally competitive in agriculture, both in traditional crops like tea, coffee, cut flowers, and vegetables, as well as emerging export crops such as macadamia and avocado. This means that transforming agricultural activity will turn around our balance of trade through increased exports. It is the reason why, as the Governor of Nairobi said, we are expanding the footprints of markets across Kenya. Apart from the markets we are building in the city of Nairobi, we are building another 400 markets in rural areas in Kenya and 47 county aggregation and industrial parks. This will serve as outlets for our farmers. And these facilities will not only have storage, it will also have cold rooms. It will also have value addition infrastructure. And it will also have common user facilities for people in the space of agro-processing and value addition, so that we can not only create jobs, we can also add value to our products, increase incomes for our farmers, and eliminate wastage. Because when we provide storage and cold rooms, we eliminate post-harvest losses that come as a result of wastage that accompanies infrastructure that is not sufficient for our farmers to use to protect themselves from unnecessary losses.